Ni kubwa ambalo tungependa kulizungumzia ni jinsi gani ambavyo Young Africans Sports Club tumeona kwamba hatutendewi haki na vyombo vinavyosimamia mpira, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, hali kadhalika bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 74, 72, hali kadhalika pamoja na kamati ya waamuzi. Tunazungumzia hilo kwa maana kubwa mbili. Wote Watanzania ni mashahidi kwa jinsi ambavyo kwa mechi yetu sisi na Mbeya City, jambo ambalo lilitokea ambapo mwamuzi na lines jinsi ambavyo walikuwa wanatoa maamuzi ya kukinzana. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa kama ni mwamuzi wa kati, wale watu wako wa pembeni ndio waamuzi ambao watakuwa wanakusaidia kufanya maamuzi ya sehemu ambayo wewe hauwezi kufika. Lakini unapoona waamuzi wanakuwa wanabishana katika kuweka maamuzi, lazima unakuwa unajifikiria kwamba kuna jambo ambalo linafanyika. Kwa hiyo utaona kabisa, kwa mfano dakika 76 tukiwa na Mbeya City, penalty dhahiri kabisa, lakini mwamuzi alikataa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ameiangalia ile faulo, ameangalia ile penalty na akabisha kwamba isiyo penalty. Yanga tukapoteza pointi 2 katika hali ya kuonewa. Lakini sambamba na hilo, mechi ya juzi hapo watu mmejionea wenyewe tukicheza na Kagera Sugar. Penalty ya dhahiri imepatikana baada ya mchezaji wetu kuangushwa ndani ya box. Lakini sambamba na hilo, penalty ya dhahiri mchezaji anaokoa kwa kutumia mkono. Tunasema kwamba sisi kama klabu ya Young Africans tumewakosea nini hao viongozi au watu wanaosimamia mpira? Je, hatustahili kuwepo katika mashindano haya ya kutafuta ubingwa wa Tanzania bara? Je, kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kwa sababu kwa nini matatizo kama haya yajitokeze kwenye mechi za Yanga tu na kwingine kunakuwa kuna fair game? Mwisho unakuta kabisa kwamba baada ya siku washabiki wetu tunapigwa fine milioni 500,000, 500,000, milioni 1. Na tunaambiwa kwa mashabiki wetu wajifunze kuwa watulivu. Ukiangalia kiukweli shabiki wetu sisi kweli hatupendi vurugu uwanjani. Lakini kuna vitu vinajitokeza uwanjani vinakufanya hata mshabiki upige kelele, mshabiki ufanye vurugu, kwa sababu unaona kabisa kwamba hakuna fairness inayofanyika katika mechi za Yanga. Yanga tumekuwa na mechi nyingi zimekuwa ni ngumu, maamuzi yanakuwa ni mengi, sio maamuzi ambayo yanakuwa ni fair. Sasa tunajiuliza, hii ligi tuendelee kuwepo au tujitoe? Au kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kama kuna bingwa ambaye ameandaliwa, basi apewe ubingwa. Kwa hiyo tumeona sisi tuje tuzungumze. Kwa nini kila mara sisi ni victim? Kila baada ya mechi sisi ni victim. Kila mechi ni victim. Kila mechi unaocheza Yanga unakuta kwamba lazima unaondoka kwa jasho la damu. Kwa hiyo tukasema tunaviomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF iingilie kati swala hili. Masaa 72 kamati iingilie swala hili, bodi ya ligi iingilie swala hili, hali kadhalika na kamati ya waamuzi iingilie swala hili. Sisi kama klabu ya Young Africans hatutachoka kulipigia kelele waamuzi. Na ni imani yetu kwamba kabla ya mechi yetu ya kesho tutapata maamuzi sahihi, wamechukua hatua gani dhidi ya waamuzi wa mechi ya Mbeya City na wamechukua hatua gani dhidi ya maamuzi ya waamuzi wa mechi yetu sisi na Kagera Sugar. Lakini nipende nichukue nafasi hii kuambia wapenzi wetu, washabiki na wanachama wa klabu Young Africans kwamba tusitolewe kwenye mstari wa kuwania ubingwa. Tunapata haya yote haya ni kwamba kuna watu ambao wanataka watutoe kwenye mstari wa kuwania ubingwa wa Tanzania bara. Napenda niseme kwamba tuchukue nafasi hii sisi kama uongozi, nyinyi wachezaji wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu, technical bench letu, kwamba hiki ndio kipindi cha kushikamana, hiki ndio kipindi cha kupambana, na lengo letu moja ni kubwa tu, ni kwamba tunataka tuchukue ubingwa wa Tanzania bara. Hakuna kututoa kwenye focus, lakini tunataka haki itendeke ili malengo yetu tuliyokusudia yaweze kufikiwa. Kwa hiyo ningependa kuwaomba washabiki wetu, wapenzi na wanachama watulie, waunge mkono uongozi ili tuende katika malengo ambayo tumeyakusudia. Lakini la pili ambalo ningependa kulizungumza, nafikiri hapa katikati mliona kuna watu wanataka kuchezea brand ya Young Africa. Young Africa ni klabu kongwe, na juzi hapa tumetimiza miaka 86. Hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ambayo ina umri mkubwa kama klabu ya Young Africa. Na Yanga imefanya mambo makubwa. Tumetumia juhudi kubwa sana kutengeneza brand ya Young Africa. Si kazi ndogo. Lakini hapa katikati msemaji wa klabu ya Simba kwa maana Haji Manara akawa anaichezea brand kubwa ya klabu ya Young Africans. Sisi kama uongozi tumechukua hatua za kisheria na za taratibu ambazo zinatakiwa. Tumempelekea demand note kupitia wanasheria wetu na tumempa siku 14 aweze kuja hadharani aombe msamaha, na mwisho wa siku kama itashindikana tutampeleka mahakamani. Kwa nini tunasema hivyo? Swala hili limetuletea matatizo makubwa kati ya sisi pamoja na sponsor wetu mkuu kwa maana SportPesa. Lakini sambamba na hilo, tuna sponsor wetu ambaye anadhamini masuala mazima ya jezi na anafanya biashara ya jezi. Unapokuwa umetia dosari kwenye jezi yake, lazima anatengeneza mgogoro na klabu yetu, kwa maana sisi kama klabu ya Young Africans. Tumetumia gharama kubwa sana za kuhakikisha kwamba brand yetu tunailinda na tunaikuza kila siku ya Mwenyezi Mungu. Lakini sambamba na hilo, anakuja mtu anashusha brand yetu na kuishusha thamani, kitu ambacho kimetuletea sisi matatizo makubwa na sponsors, kimetuletea matatizo makubwa na wafadhili, na pia hata biashara yetu ya jezi inakuwa inashuka, na pia inaleta taharuki pia kwa wanachama wetu. Kwa hiyo ningependa niseme kwamba hatua tumechukua na tumeomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania liweze kuchukua hatua. Kwenye sheria za mpira zinasema kabisa kwamba unapokwenda kukejeli, unapokejeli katika swala la michezo, unapomkejeli mwenzio, unapokejeli klabu, unapokejeli labda mfadhili au weva, kuna taratibu ambazo inatakiwa mtu azichukuliwe. Wengine tumekuwa mara nyingi sana tunapata kejeli kutoka kwa huyo huyo mtu, amekuwa akikejeli klabu, akikejeli viongozi mara nyingi tu, lakini tunashindwa au hatupendi kujibu kwamba tumjibu yeye, kwa sababu ya kumjibu tunayo mengi, ya kumjibu yeye tunayo mengi, lakini hatutaki tuseme hilo. Sisi tunataka tuchukue, tuwafuata fair play, tunataka tufuatie kama utaratibu unafuatwa. Ndio maana tukasema sisi kwa upande wetu tumelichukulia katika uzito wa hali ya juu, na hii itakuwa ni fundisho kwa watu.